But I'm just going to see how the experience is today, but I'm really excited to see it.
Na sasa tuzamia hili ambapo gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amefanyia mageuzi baraza lake la mawaziri baada ya kuwafuta kazi mawaziri wanne katika juhudi za kuimarisha utendakazi na kuhakikisha ahadi zake kwa wakazi wa kaunti hiyo zinatekelezwa. Akizungumza baada ya hafla ya kuwapisha mawaziri wanne wapya, Gavana Natembeya amesema mawaziri wanne ambao walipigwa kalamu walikuwa wamefeli katika utendakazi wao, hali iliyomlimbikizia mzigo mkubwa wa uwajibikaji. Kulingana naye, mabadiliko hayo sasa yameleta mwamko mpya na ari kwenye baraza hilo la mawaziri na anatumai kwamba wakazi watanufaika.
Jinsi inavyopasa kuhakikisha kwamba watu wa Trans Nzoia wanafurahia kazi ambayo tumepewa kufanya.
I believe in service to humanity is service to God, and that's exactly what I'm going to do and support the governor in pushing his agenda.
I was pleasantly surprised to be given this job. I did not lobby. I was so surprised that he picked on me and he entrusted me with this very important docket. Kwa sasa mimi langu ni kuchapa kazi.
Nimekula kiapo na nimejitolea kufanyia kazi watu wa Trans Nzoia, na changamoto yoyote inayopatikana kwa hii department tutakuja na tutashughulikia, tutaangalia haswa maneno ya squatters.
Niko na confidence ya kwamba wataleta msisimko mpya kwenye serikali ndio kuona kureject serikali kuhakikisha kwamba yale mambo yote ambayo niliwa promise, niliwaahidi wa Kenya wa Trans Nzoia kwamba tutawafanyia kwa miaka 5, tutaweza kuyatimiza yote. Kwa sasa tumetimiza mengi, ile imebaki ni kidogo ambayo niko na kwamba hii timu vile imeingia, tutasaidia sisi pamoja kuhakikisha kwamba tunayamaliza yote.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi sina budi kulikunja jamvi la taarifa za Dira ya Wiki jioni ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, shukrani za dhati kwa kutazama hadi tamati, na taarifa zaidi zitakuwa zinakujia mwendo wa saa 3 juu ya alama, na vile vile kwa wale wanaopenda michezo na kandanda, basi Football Slip itakuwa inakujia mwendo wa saa 4 bila shaka. Nami nimekuwa kwa Hadi Mwasiwa na mwenzangu Meresha Obiti amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.